Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya afya ya akili kila Oktoba 10, takwimu zinaonyesha tatizo hilo linazidi kuongezeka huku kundi la vijana likibainika kuwa hatarini. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO za mwaka 2020 zinaonyesha kuwa takribani watu bilioni 1 duniani kote wanaishi na matatizo ya afya ya akili, huku walio katika hatari ni wale walio na umri wa miaka 15 hadi 39 ambao ni vijana kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, takwimu hizo zinaonyesha kuwa takribani watu 800,000 hufa kwa kujikatiza uhai wao kila mwaka, huku kundi la watu wenye umri wa miaka 15 hadi 29 wakiongoza nyuma ya vifo vinavyotokana na ajali za barabarani. Mkuu wa Idara ya Magonjwa ya Akili na Afya ya Akili Kituo cha Matibabu Hospitali ya Rufaa Kanda ya Bugando, Dr. Catherine Magwiza ameeleza chanzo, changamoto na suluhu ya ugonjwa huo.
Sababu zinazoweza zikasababisha magonjwa au maradhi ya akili ni nyingi, huwa tunaziweka kwenye makundi makubwa matatu: sababu za kibiolojia, sababu za kisaikolojia, lakini sababu ambazo zinatokana na mazingira. Tunasema biological, psychological na social reasons. Kwa hiyo kwenye sababu za kibiolojia tunaona kwamba tunaelezwa kwamba kisayansi magonjwa au maradhi ya akili mengine huwa yanarithishwa kwenye koo na familia. Kwa hiyo mtu mmoja, wawili, watatu kwenye koo au familia ameshawahi kuugua aina fulani ya ugonjwa wa akili, hiyo hali ina maana inaweza ikampata mwingine yoyote kwenye hiyo koo au familia. Lakini kwenye sababu za kibiolojia vile vile matumizi ya vilevi, sawa, sayansi na yenyewe inatueleza kwamba matumizi ya vilevi yaliyokithiri au matumizi mabaya ya vilevi yanaweza yakapelekea mtu kupata maradhi ya akili. Tukija kwenye sababu za kisaikolojia, hali za msongo au stress, kama mtu alishawahi kupitia kwa mfano hali ambazo zilimsababishia akanyanyasika hata kuanzia kwenye umri mdogo, hizo sababu kisaikolojia huenda zikamwathiri na baadaye kumpelekea yeye kupata maradhi tofauti tofauti ya akili. Tunapokuja kwenye sababu za kimazingira sasa tunaona na yenyewe matumizi ya vilevi na yenyewe yanarudi kwenye social reasons. Tunaona vile vile mazingira tu wakati mwingine kama hivyo ni ugumu wa maisha, hiyo hali duni, mtu anaweza akapata changamoto mbalimbali ambazo labda zisipo tibika mapema au asipoonana na wataalamu mapema ikampelekea mpaka kufika kwenye hali ya ugonjwa. Sasa hilo tendo la hizo matendo hayo ya kujidhuru ama kujitoa uhai yanahusishwa na maradhi ya akili. Tunasema kitendo chenyewe isolated sio condition ya afya ya akili, sijui kama hapo, lakini kinahusishwa na maradhi mengi ya akili. Sawa, ndio maana na kwa sisi tunaohudumu kwa upande wa afya ya akili ni moja ya mambo ambayo tuna concern nayo sana, kwa sababu tunaona kwenye watu tunaohudumia au wagonjwa wetu wengi wanakuwa kwenye hatari ya kujihusisha na hivyo vitendo kutokana na changamoto wanazopitia. Kwa hiyo sasa hivi haya matukio na yenyewe yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi, na ndio maana huenda tunaona kama tatizo linakuwa, lakini vile vile linakuwa kwa sababu kama hivyo kwamba wapo watu ambao wanapitia hizi changamoto kwa bahati mbaya, wengi hawajafika bado kwenye sehemu za huduma kupata msaada. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi na tatizo lake au anaishi na ugonjwa alionao, unafikia kwenye hali mbaya, anafika hatua anaona hamna tena maana yeye kuendelea kuishi, amekata tamaa, hana msaada wowote, kwa hiyo inampelekea kufanya hayo maamuzi au kufanya hicho kitendo. Kuna shida nyingine kwamba ukiacha kwamba haya matatizo yapo yanaongezeka na labda wengi hawajafika kwenye sehemu za huduma, hali za unyanyapaa zinazotokana na niseme ni myth ama imani zilizopo kwenye jamii kuhusiana na mambo ya afya na magonjwa ya akili zinawafanya watu wasifike Kwenda wasifike mahospitalini, wasifike kwenye sehemu za huduma kutafuta msaada. Kwa hiyo na lenyewe hilo linachangia. Na kwa mfano hata kwa ambao labda walishawahi kujaribu hivi vitendo hakufanikiwa, wengine kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwenye sehemu kubwa ya mataifa ya Afrika, niseme kwa kiasi chake kwamba vitendo hivi vya kujiua ni kosa kisheria. Kwa hiyo hata mtu kwa mfano akajaribu huko aliko hakufanikiwa, ni ngumu nadhani kama ni kosa kisheria yeye kusema aende hospitali sasa akatafute msaada, aende sehemu ya huduma akatafute msaada, kwa sababu anajua nitakapofika sehemu nikasema mimi nilijaribu hiki kitendo, huwezi jua sasa kama ni kosa kisheria nitafikishwa mbele ya sheria nijibu kwa nini nilifanya kitendo kama hiki. Kwa hiyo nadhani hiyo hali na yenyewe inafanya watu wasije kupata huduma, washindwe kwa kuhofia kwamba nikienda huenda sasa nitajikuta kwenye mikono ya sheria. Kwenye kusaidia tunasema wakati mwingine kuzuia mtu hizi changamoto zisimuathiri mpaka kufikia hali ya maradhi, huwa tunashauri kwamba kama hivyo matumizi ya vilevi, watu kuwa makini kwenye matumizi ya vilevi, kwa maana vilevi na vyenyewe vina uwezo huo wa kusababisha maradhi ya akili. Lakini endapo watu wanapitia kukutana na hali za msongo, ni vizuri wakatafuta msaada mapema. Maana nimesema kwamba wakati mwingine mpaka kufika ugonjwa mtu anakuwa alishapitia changamoto. Kuna hali ambazo hazikuwa sawa hapo katikati, labda anakosa usingizi, kuna tabia zinaonekana za tofauti tofauti, hali za hasira hasira. Kwa hiyo kuna vidalili vile vingine ambavyo vinaashiria na vikiendelea visipokuwa addressed vinafika mpaka kwenye hali ya ugonjwa sasa. Kwa hiyo kikubwa kingine ni kushauri kwamba watu wawe wanatafuta msaada mapema pindi wanapokutana na changamoto ambazo zinawaletea hali za misongo. Wakifika hospitalini akiongea na mtoa huduma anaweza si mara zote matibabu yanahitaji dawa. Wakati mwingine kuna tiba ya unasihi, tunasema psychotherapy, au kwa lugha nyepesi labda ambayo na yenyewe si sahihi sana, counseling. Mwingine anaweza akasaidika kwa hilo tu bila yeye ushauri nasaha, bila kuhitaji dawa. Kuna hiyo inaweza ikawa na mchango mkubwa sana kwenye kumzuia mtu asifike kwenye hali ya ugonjwa. Jamii kwa ujumla wake iendelee kupata uelewa zaidi kuhusiana na haya mambo ya afya pamoja na maradhi ya akili. Vile vile tuondokane na hali za unyanyapaa kwa wale ambao tunaona wanapitia changamoto hii au wanaugua maradhi ya akili. Na kikubwa, kama unamuona mtu wako wa karibu anapitia changamoto au kutokana na elimu mbalimbali unazopata na dalili ambazo kabisa zinaashiria kwamba huenda na maradhi ya akili na hajapata msaada wowote, tunawasihi sana wawalete waje kupata huduma. Huduma zinapatikana na hawa wagonjwa ama hawa ndugu zao wanaweza wakasaidika.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub,
Urahisi wa maisha.